Mimi ni mwenyekiti wa mtaa wa Mbinza.
Ehe. Ehe.
Kuna mtendaji aliyenifanyia ulemavu, alinipiga hedi na jino likatoka.
Mtendaji.
Mtendaji wamemhamishia Kisesa, alikuwa Magwaba stendi, wamemhamishia Kisesa.
Ah.
Naomba mimi jino langu anilipe, maana hata waifu saizi ana mguu wa kuondoka kabisa, yani wamenifanyia ulemavu.
Ah, ya.
Alinipiga ule wala wawa nolokoseka nadoseka ke yaha ule wala tulile lino linga kete
Ah. Nalebona. Noko yombo letu mena ule bisamino. Ah.
Bakamwenja bonsamya bontwala Kisesa none nalolo mpaka lino lyane alelepe.
Peter,
Na naomba niwekewe jino ambalo la bandia, ingawaje wamemhamisha Kisesa, naitwa Ismaili.
wamemhamishia wapi?
Inawezekana hata hapa yupo, maana anakuwaga ni mshibeshibe.
Eh?
Mshibeshibe yeye anakuwaga hata hapa anaweza kuwepo. Unaomba kumuomba, yupo tu hata hapa sasa hivi yupo.
Anaitwa nani?
Anaitwa Ismaili. Akanitolea ino, akanitola,
Sasa na wewe ukazunya kinempa kakutula ntu.
alininyang'anya muhuri.
Ah.
Nilipoenda kudai muhuri wangu nitwa na heti.
Ah.
Nalola mpaka lolo lino lyane.
Sawa.
Mheshimiwa, mheshimiwa na mkukubali mno.
Ngoja na Nchobe. Kuna mkuu wa wilaya hapa jamani? Eh? Ah. Sasa chukua jina alafu uligwa namala zogo no.
Nitampeleka
Tomalaka. Tutashughulikia upate jino ili mkeo asikukimbie.
mwanamke anataka kukimbia. Sawa.
Haina shida baba.
Ni mwenyekiti
Uliripoti polisi lakini?
niliripoti.
Kwa hiyo na PSV, si ndio?
Kila kitu ninacho.
Ah, basi ndio tabu.
Kila kitu ninacho kabisa, niliripoti polisi.
Sasa usiongee sana watu wakaona hilo jino limeng'oka.
Sawa sawa.
Ndio tabu baba Baraka. Haya. Huyu hapo. Mpelekee tu microphone.